Jua na roho ya kukata tamaa, maanake kuna roho iko ndani yake ambayo inasababisha yeye akate tamaa, na ndio maana maombi mengine yamechelewa kujibiwa. Lakini leo kwa sababu nimesimama kwa ajili ya Mungu na kutamkia hiyo roho ianze kuungua, ungua, ungua, achia biashara yake. Roho ya madeni na iua kuanzia sasa. Ungua, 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 chomoka. Sema chomoka, sema chomoka kwenye mwili wake, sema chomoka. Nyanyua ule, endeleeni kusema chomoka, mleteni ule. Sema chomoka, sema chomoka, sema chomoka, sema chomoka, sema chomoka. Tamka tu hivyo, sema chomoka, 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 chomoka. Angalia huyu, sema chomoka, sema chomoka. Angalia sasa vizuri, tunajifunza nguvu ya Mungu. Na kanyaga hii miguu kama ishara. Kuanzia sasa inakusanya kila kitu kilichokuwa ndani yako, roho ya mikosi, roho ya mauti, vyote walivyokusukumia, narudisha kwa adui yako dakika hii, na yeye akamtafute Mungu kama unavyomtafuta. Ndio. Nyanyueni, nyanyueni, njoo, njoo, njoo. Nyanyueni huyu, nyanyua tu. Nyanyua tu, nyanyua, ndio. Nyanyua tu. Utaendelea kukaa au utasaliti amri? Swali.
Tunaondoka.
Mtarudi tena. Siku ya leo mnaijua ni ya nini hii siku leo? Mnajua hii siku ya leo ni ya nini? Eti mnajua? Hamjui? Haya, jua hapo.
Jumapili.
Jumapili, sawa. Sawa, Jumapili. Sasa kuanzia sasa ninavunja madhabahu zote ambazo zimemkamatia huyu mama, isiwepo tena. Awe na uhuru sasa wa kufanya biashara, awe na uhuru wa kufanikiwa, si ndio? Si ndio? Deni gani kwanza leo ataanza kulipwa? Acheni hiyo mikono. Tamka mwenyewe. Tamka mwenyewe. Deni gani ataanza kulipwa? Tamka. Jamani, tutamuua leo kama hataki kutamka. Tamka. Sema.
Atalipaje deni lake wakati sisi ndo tuna hela zake?
Unasema?
Sisi ndo tuna hela zake.
Nyie ndio mna hela zake. Sasa sikiliza, fungueni hizo hela. Kama mfungui nitawaua kabisa na mtarudi tena kwenye mwili huu.
Akishika hela atakuwa tajiri sana, hatuwezi kumwacha.
Mwezi kumwacha. Kwa hiyo unashindana na nguvu ya Mungu. Niiagize ije ikuue.
Hata sasa hivi natuchoma.
Inawachoma. Shangilie Bwana, inamchoma kuanzia sasa hivi. Haya, rudisha pesa zake. Rudisha. Mama usije ukaondoke. Rudisha, rudisha pesa zake. Haya, rudisha. Rudisha 100,000, rudisha 200,000, rudisha 300,000, rudisha 400,000, rudisha 500,000, rudisha haya. Naziunguza huko ziliko, zimfuate kumfuatilia. Barabara yake ikapate kufunguka kuanzia sasa. Ndio zimerudi, hazijarudi? Nimezirudisha sasa hivi. Ongeza sauti.
Tunarudisha.
Nimerudisha. Shangilie Bwana. 1, 2, 3. Free. Shwari kuu. Shangilie Bwana kwa makofi zaidi. Sasa nisikilize. Nisikilize. Samahani, tuache kubonyeza simu. Nisikilize. Ni hivi kwamba nguvu ya Mungu inapokuwa katika madhabahu au ndani ya mtu inategemea, hao sijawaambia warudi, inategemea unaielekeza namna gani, kwamba ikafanyeje kazi. Wakati unaituma ile nguvu, kuna watu wanapokea laana wengine, na kuna wengine wanapokea baraka kutokana na mioyo ilivyo. Maana unakuta mchungaji anasema jitakase, wewe uko tu fulani fulani ataniona fulani. Sasa ile nguvu ikija inakupa laana. Lazima unaposikia kwamba jitakase, jitakase, achana na watu uweze kufanikiwa. Karibu dada wa Marekani.